Sawa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, innahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd, يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم، الآية. وقال حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. Maashara alhadirin, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu, kioo chetu, mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, tuna furaha tena kuonana siku hii ya leo, sehemu kama hii, wakati kama huu, kukumbushana mawili matatu. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri na atusahilishie kila ambalo ni gumu, na waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaenee kwa maghfira, na wale wagonjwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape pozo la haraka, na ambao hawana kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape kazi zenye baraka na wao, na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape watoto wema insha Allah. Insha Allah, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tutazungumzia kuhusu al-qanaa, KUTOSHEKA. Al-qanaa, KUTOSHEKA. Tukiangalia ndugu zangu Waislamu, katika maisha yetu sote tunavyoishi, tunahitajia vitu vingi sana, na vitu vingi vinahitajika kuzungumzwa, lakini haiwezekani kuvizungumza vyote kwa pamoja. Vitu ambavyo sisi tunaviona kwamba ni vidogo vidogo, lakini hivyo hivyo vidogo ndivyo ambavyo vinatupa muamala mzuri baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yetu sisi kama Waislamu, sisi kama binadamu, hayawezi kuwa mazuri ila baada ya kufuata ile miondoko ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi Waislamu tuna furaha kubwa sana. Kwanza, mwalimu wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha mwalimu wetu mkuu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo una nafasi ya kusoma kwa watu sampuli nne. Kwanza, una nafasi kusoma kwa mzazi wako. Unapokuwa mdogo, mzazi wako ndio mwalimu wako wa kwanza. Kisha pili, unasoma kwa mtu wake ambaye sio mzazi wako, lakini mwalimu wako, anakufundisha mambo mbalimbali. Kisha tatu, yule mwalimu wa pili anayekufundisha anachukua mafunzo yake kupitia kwa mwalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad anachukua mafunzo kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, sisi Waislamu tumefundishwa adabu mpaka Mwenyezi Mungu mwenyewe ametufundisha adabu. Na adabu, miongoni mwa adabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha ni al-qanaa, mtu kuwa na qanaa. Kwa nini mtu awe na qanaa? Na qanaa ni nini?
Qanaa ni mtu kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu amempa. Tuelewane vizuri. Qanaa ni mtu kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, kwa sababu kila mwanadamu anapozaliwa huwa ameshaandikiwa fungu lake katika maisha yake mpaka atakapoondoka duniani. Halizidi wala halipungui, bali lazidi na linapungua. Yaani halizidi halipungui, bali linazidi na linapungua. Vipi halizidi? Kwamba ikiwa umeandikiwa kitu fulani utakipata, ndicho utakachokipata, na kitu kile ambacho umeandikiwa kinazidi kinapoingia baraka ya Mwenyezi Mungu, na kitu kile kinaweza kupungua inapoondoka baraka ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kile ambacho umeandikiwa ndicho utakachopata, na kinaweza kuzidi, kinaweza kupungua, na kile ambacho hujaandikiwa huwezi kukipata. Sasa qanaa ni mtu kutosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria na amempa kwamba hiki ndiyo chako. Kuna faida gani ya qanaa? Unapokuwa na qanaa, maisha yanakuwa mazuri. Haya maisha ambayo sisi tunaishi sivyo alivyopanga Mwenyezi Mungu. Kuna mambo ambayo yanabadilika kwa sababu ya sisi wenyewe tumeharibu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo aliyoyapanga kuwa yamenyoka, ila watu wenyewe ndio wanabadilisha yale mambo. Mwenyezi Mungu ametuwekea mfumo mzuri, lau tutaufuata mfumo huu, basi maisha yenu yatakuwa mazuri sana hapa duniani, yatakuwa mazuri kaburini na kesho akhera. Lakini mfumo ule mnaweza kuuharibu nyinyi wenyewe. Inna Allaha la yughayyiru, Mwenyezi Mungu habadilishi ma biqaumin, yale yaliyoko kwa watu, ima ni mazuri aliyoyaweka hawezi kubadilisha, na mabaya hayawezi kuondoka, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe kwanza wakubali kubadilika na kubadilisha. Kwa hiyo unaweza kukubali kubadilika ukawa mzuri, na unaweza kubali kubadilisha ukawa mbaya. Sasa raha ya qanaa ni kwamba kila mmoja anapotosheka, yale maisha yatakuwa ni mazuri pande zote. Tutapiga mfano, ulimwengu umeingia kipindi cha shida, watu wanasema kwamba kazi hakuna. Kwa mantiki ni kwamba kazi hakuna, lakini kwa hali na mandhari kazi ziko nyingi sana. Lakini kuna vitu ambavyo vinabadilisha mpaka inaonekana kwamba kazi hakuna. Tukiangalia katika mfumo wetu sisi Waislamu, tumeshaelekezwa mwanamke anaweza kufanya kazi, lakini si lazima kufanya kazi. Mwanamume ni lazima afanye kazi, bali anapofanya kazi anapata thawabu, ni ibada. Narudia tena, mwanamke anaweza kufanya kazi, lakini si lazima kufanya kazi. Sasa ikiwa anaweza, ni wakati gani? Ni wakati ikiwa hana budi mpaka afanye kazi, itabidi afanye kazi. Pengine mume wake ameshafariki, hana mtu wa kumwangalia na ana majukumu, itabidi afanye kazi, asimamie majukumu yake. Lakini ikiwa hana sababu ya kufanya kazi, ni bora zaidi asifanye kazi. Kwa hiyo mwanamke anapofanya kazi inakubalika, lakini asipofanya ni bora zaidi ikiwa hahitaji kufanya kazi. Sasa ikitokea hahitaji kufanya kazi akawa anafanya kazi, kuna kazi za watu ambazo amechukua. Kuna wanaume 10 hawana kazi kwa sababu kuna wanawake 10 wamechukua kazi zao. Sasa mwanamume huyo ambaye pengine ana wake wawili, yule mwanamke ambaye anafanya kazi ana mume anamwangalia, pesa yake yeye ni ya kufanya vitu vya kijingajinga, anunue vipodozi, anunue nguo nzuri, basi. Lakini mwanamume ambaye anahitajika kujukumika ndani ya nyumba, kuleta vitu vya asilia ambavyo ni chakula, kulipa renti, kuangalia maisha ya nyumba, amekosa kazi, kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa hahitaji kufanya kazi haswa, amekwenda kuchukua ile nafasi akamziba huyu anahitajika. Kwa nini? Kwa sababu qanaa Zimeondoka katika nafsi. Kila mmoja anataka aishi kama anavyoishi mtu mwingine. Tumwangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharata alhayati dunya. Ewe kipenzi changu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tamuddanna ainaika, usiyanyoshe macho yako, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, kwa vile vitu ambavyo sisi tumeweza kuwafungulia hao tuliojaliwa kuwafungulia, azwajan, vitu mbalimbali, zaharata alhayati dunya, zote hizo ambazo tumepatia ni maisha na ni maua, mfano wa maua dunia. Linaftinahum fihi, ili tuwape mtihani. Wa rizqu rabbika khairun wa abqa, lakini riziki ya Mola wako ndiyo bora zaidi na yenye kubakia. Na ialika tena hii aya kabla hatujaingia katika maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, wala tamuddanna ainaika, usiyanyoshe macho yako wapi? Ila ma matta'na bihi azwajan minhum, kwa vile vitu ambavyo tumeweza kuwakundulia wale wengine ambao tumeweza kuwakundulia vitu mbalimbali, zaharata alhayati dunia, hivyo vyote ambavyo tumewapatia ni maua ya kidunia. Linaftinahum fihi, ili tuwape mtihani. Wa rizqu rabbika, na riziki ya Mola wako khairu, ni bora zaidi, wa abqa, na ndiyo yenye kubakia. Hii ni tafsiri yake. Maana almadu ni kunyosha, na tukiangalia jicho halinyooki, bali linapoangalia yale maangalizi ndiyo yanayonyooka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, wala tamuddanna, usigonge unapoangalia, kwa sababu unapoangalia yale maangalizi yako ya kupitiliza yanaweza kuusisimua moyo wako kwa kutamani vile vitu ambavyo tumewapa wale tuliokadiria kuwapa. Kwa sababu mwanadamu haya macho yana siri kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupa macho huwa kuna vitu atakaovizingatia, kuna kuangalia na kuna kutizama na kuna kuangaza. Sasa kuangalia, wewe angalia, hakuna kutizama macho, lakini usiangazie zaidi vitu ambavyo tumewapa wale ambao tumekadiria kuwapa. Pengine umeona fulani ana nyumba nzuri, ukawa unaitizama ile nyumba ndani nje, juu chini, uzuri wake unaipekua pekua, kwa sababu katika hali hiyo ya kutizama kitu sampuli hiyo, kuna kitu kinaingia katika moyo wako. Basi mimi natamani kuwa na nyumba kama hii. Moyo wako umeshachafuka. Kwa hiyo kama unatamani, utauliza alipata vipi huyu hii nyumba? Sasa hutaki kujua kama pesa aliiba, alinyang'anya, alikopa, alichukua mkopo, hutakujua. Maadamu amekaa sehemu nzuri, anapendezewa, anafurahika na watu wanapendezwa na maisha yake anayoishi, basi hayo usiangalie. Tena si kitu kimoja tu, azwajan, vitu mbalimbali. Kila mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa zawadi yake ya maisha. Kuna mtu ambaye mashaallah Mwenyezi Mungu amemfungulia katika biashara, na kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia katika majumba, kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia katika magari. Kila mmoja ana hazina yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfungulia. Kwa hiyo chochote ambacho utakiona kwa mtu yoyote ambacho wewe hauna, la tamuddanna ainaika, usiokoe macho ukiangalia ukavutiwa na kile kitu. Kwa sababu gani? Zaharata alhayati dunia, hivyo ambavyo sisi tumewapa ni mfano wa maua ya kidunia. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano wa mali ambazo sisi tunazo kama mfano wa maua? Kwa sababu maua yana msimu wake, huwa yanachipuza na yanapendeza.
Na ule msimu ukiisha, ile maua huwa yananyauka, inakauka, inapotea. Inakuwa pale pahali ambapo palikuwa pamenawiri kwa yale maua pamekuwa hapapendezi tena, kwa sababu yale maua ambayo yalikuwa yanapendeza ile sehemu hayapo tena. Kwa hiyo kile kitu ambacho anacho ukamwona anapendeza ni mfano wa maua ya dunia. Kuna wakati amechipuza, yanapendeza, unavutiwa na mandhari yake na harufu yake na uzuri wake, lakini hayadumu, yanaondoka. Hayo yote sisi tumewapatia linaftinahum, ili tuwatie katika mtihani. Kwa hiyo mtihani si balaa tu, mtihani si ufukara tu, mpaka ile mali ambayo unayo Mwenyezi Mungu amekupa ni fitna, mtihani. Mtihani uko wapi? Kwanza mtihani ukupoteza wakati. Kila unapopata kizuri unataka kizuri zaidi, na kila unapomwona mtu ana kizuri zaidi yako wewe, wataka ufanye bidii zaidi ili umshinde. Na filhali muda wako unakwenda, haurudi nyuma. Kila hatua unaposonga maisha yako yanakatika. Sasa kile kitu ambacho kinakufanya wewe ukikimbilie mpaka maisha yako yaonekane kuwa mazuri, kinapoteza muda wako, ni fitna, mtihani. Kwa hiyo usipochunga utafeli katika mtihani huu. Pili, mtihani wa kiburi na kujiona. Kuna kitu kinachoitwa al-ujbu katika moyo na kuna kitu kinachoitwa al-kibri, kuna ashuhra. Ujbu ni nini? Ujbu na kibri ni vitu viwili ambavyo vimeambatana, vinakaribiana kufanana, lakini kimoja ni kikubwa kuliko kingine. Ujbu ni kuona kwamba wewe ndiyo wewe, yaani kile ambacho unacho unajistaajabia, kuna mtu kama mimi? Je, kuna mtu ana gari kama langu? Ndio ujbu. Na kibri ni kwamba unajiona hakuna kama ambaye anacho kama chako, kisha unajiona wewe ni mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo kibri umechukua sifa mbili: kwanza kudharau watu, unaona wote hawafai. Kisha pili, kile ambacho unacho unaona kwamba ndiyo hiko peke yake, kwa mwingine hakifai. Sasa unapokuwa na vitu kama hivi, mara nyingi hizi sifa usipochunga huwa zinapenya, zinaingia katika moyo wako. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kibri ni kishale changu, mwenye kunivua kishale hicho basi nitakumbana naye siku ya Kiyama. Kwa hiyo mwanadamu hafai kuwa na kitu kinachoitwa kibri, na Mtume asema yoyote ambaye atakuwa na chembe chembe za kibri katika moyo wake hatoingia peponi. La yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hatoweza kuingia peponi yoyote ambaye katika moyo wake kuna chembe chembe za kibri, za ujeuri, kudharau watu, kujiona. Kwa hiyo unapokusanya hivi vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekupa, usione kwamba ni fakhri, ni fitna. Tena Mwenyezi Mungu asema linaftinahum fihi, tupate kuwapatia mtihani. Kwa hiyo chochote ambacho wewe unamiliki, tambua kwamba ni mtihani. Kisha akamwambia mtume wake, wa rizqu rabbika, na kile ambacho Mola wako atachokitoa kumpa mtu hata kama ni kidogo, khairun, hicho ndiyo bora zaidi. Na riziki hapa sio pesa tu, watoto ni riziki. Mwenyezi Mungu amekunyima mali lakini amekupa watoto, basi ni bora zaidi, shukuru, kwa sababu anajua kwa nini amekunyima mali na kwa nini akakupa watoto. Kinachostahili ni wewe useme alhamdulillah, unarudi pale pale kwenye qanaa kwamba unaridhia na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Wa rizqu rabbika khairun, na kile ambacho Mola wako atakupa ni bora zaidi. Umenyimwa mtoto lakini mke unaye, sema alhamdulillah, hiyo ni riziki yako na ni bora zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema khairun na imekuja kwa njia ya nakira, ni bora kwa ubora ambao umefichika, wewe huwezi kujua ubora wake uko wapi. Kuna mtu ana mali na ana watoto, anakuja kuchukia vyote viwili, anasema laiti kama nisingelipata watoto, kwa sababu watoto wenyewe wananikera